And welcome back to News Desk. Now, the air is literally pregnant with expectations ahead of the address by President Uhuru Kenyatta this afternoon, joint session of Parliament under Article 132. And still on the same, let's now cross over live to the county of Mombasa, County 001, to link up with our reporter Tobias Chanji, who is also standby with a live report from the residents on the State of the Nation address. Chanji?
A very good afternoon, Ken, from the port city of Mombasa. It is a sunny midday with the slight showers being experienced in the morning hours earlier today. Of course, many are anticipating President Uhuru Kenyatta's speech to touch on tourism and small scale businesses, but very few people are oblivious of what will be happening today. But just allow me to speak to these few members from Mombasa, maybe to just give us what is the anticipation of the State of the Nation address by the President Uhuru Kenyatta. Labda tukianza na majina yako, nani unatarajia labda hotuba yake ya leo itakuwa inazungumzia nini au izungumzie nini?
Okay, kwa majina naitwa Daniel, wengi wananijua kama Dano Muya. Hotuba ya rais wetu wa Kenyatta, Uhuru Kenyatta, tunataka azungumzie mambo ya peace. Peace katika taifa ya kwanza, kwa sababu tunajua uchaguzi iko karibu sahihi, tunaelekea uchaguzi, na tunapokuwa na peace, kila jambo, biashara itaweza kuinuka juu, na tukiongelea peace, hata watoto wetu shuleni watasoma wakiwa na amani. Ya pili, nataka kuzungumzia hii tangu wa handshake, anataka kuzungumzia tangu wa handshake wasalimiane na the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Tumeona amani katika nchi yetu ya Kenya. Tumeona peace ambayo hatujawahi ona katika ile time yake ya kwanza. Na ningeweza kusema namna hii, mimi kama mtoto wa Kenya nataka Rais Uhuru Kenyatta azungumzie mambo ya biashara. Sekta ya biashara imeharibika. Mombasa hakuna biashara, lakini tunaona tangu afungue nchi biashara iko sahihi kidogo, inaanza kusimama simama, na tunaona kidogo vitu zinaanza kumove. Na upande wa coronavirus, corona pia imetukula, na tunaona corona watu wapate chanjo kidogo, at least biashara ziweze kwenda vizuri sana.
Tunasema corona imewakula. Kidogo niruhusu nizungumze naye pia. Majina yako nani? Labda ningeomba tu kidogo toe kofia Wakenya waweze kuona, na utuelezee matarajio yako ni yapi.
Kwa majina mimi naitwa Isaya Kagweka, ni mkaaji wa hapa Mombasa na ninafanya biashara hapa. Kusema la ukweli, namshukuru Honorable Raila Amolo Odinga na His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Kusema la ukweli, kabla hawajakutana kumekuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yamesimama, watu walikuwa wengine hawangesalimiana, wengine
Sasa hiyo inahusikana hotuba ya leo, unataka matarajio yako ni yapi? Nini kifanywe? Ama azungumzie kuhusiana.
hayo mambo yameleta matarajio na mpaka saa hii tunaendelea na hiyo matumaini ambayo wametuwekea katika biashara, kwa sababu watu wanaweza kufanya biashara pamoja, wageni wanaweza kuja tukafanya biashara na wao, na matarajio yetu ni kwamba kila kitu hapa kinaendelea shwari, na wakiwa wataendelea hivyo hata baada ya election, tunaamini ya kwamba mambo yatakuwa sawasawa na Mungu aendelee kuwalinda wasitishwe na mambo yako sawasawa. Asante.
Asante, unaweza kuzungumza na kaka wa mwisho, mjomba, wanakuita nani?
Kwa majina wananiita Joseph Oyer, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Sasa Address of the Nation, kwa hakika natarajia rais akizungumza leo agusie mambo hasa inagusa mwananchi wa chini, manake kuna wakati fulani bei ya mafuta ilikuwa juu, nikaona His Excellency President walikutana na Right Honorable Raila Amolo Odinga, waliongea mambo ya mafuta wakareduce kiasi, but so far hivi naongea, wananchi bado wanalia, manake bei ya gas imefika juu sana. Kama gas ya 6 kg inanunuliwa kwa 1400, ambapo kweli mwananchi wa kawaida haizi afford. Hiyo gas ilikuwa inanunuliwa kama 600, 650. Kwa hivyo mi naomba rais akiongea hasa angalie mbinu mbadala vile mafuta itarudi chini na mambo ya gas. Alafu another issue, we are approaching election. As His Excellency President and his elder brother Right Honorable Raila Amolo Odinga, naomba washikamane, manake tulitoka mbali, mahali Kenya ilikuwa hatutaki kwenda. Nimeangalia some rallies, wale kuna Some politicians are talking careless. Wanaongea careless. Sisi kama wananchi tunataka peace. Yeah.
Shukran. Welcome. Those are reactions from some of the Mombasa residents on the expectations of the State of the Nation address today by President Uhuru Kenyatta. And they've talked about a myriad of issues, including business, there's tourism, there's peace in the country, and also about the upcoming general elections. It's back to in studio.
And back to me from Mombasa. Let's cross over to